Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Shalom, shalom. Ndugu zangu wapendwa, kama ilivyokuwa kawaida yetu, watoto wa Mungu, huwa tunapenda kuwaletea habari njema wale ambao bado hawajaamini na hata walioamini pia ambao wanapaswa kukumbushwa kama ilivyokuwa kawaida yetu. Na kuna kitu kimoja ambacho inabidi ukifahamu, sawa? Kila binadamu yeyote yule ambaye amezaliwa na mwanamke, kuna sifa inabidi awe nayo, sawa, ili akubalike mbele za Mungu, yaani ahesabiwe haki mbele za Mungu, sawa. Na hiyo sifa ni hii hapa. Ni kitu ambacho unakisikia kila siku kwa watu wahubiri wengi wengi wanakiongea, kumpokea Yesu tu basi. Pokea Yesu, mfanye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umkiri kwa kinywa, uamini kwa moyo kwamba alikufa na kufufuka, basi mambo yanakuwa buli buli, kama hivyo yani, wote tunakwenda huko juu, unaona. Na hilo jambo litakufanya wewe uwe mwana wa Mungu, uhesabiwe haki, utaitwa mwana wa Mungu, kwa maana ya kwamba kama unavyosikia walioamini katika Kristo wanaitwa Wakristo, sawa. Akiwa mmoja utasema ni Mkristo. Mfano kama mimi ni Mkristo, nimeamini katika Kristo na nikafanyika kuwa mwana wa Mungu. Amen. Sasa hata wewe ukitaka kuwa mwana wa Mungu, sharti namba moja kumkubali Yesu. Huwezi kujiita wewe ni mtoto wa Mungu wakati Yesu hayupo ndani yako. Ni uongo. Sio maneno yangu, ni Biblia ndiyo inasema. Sawa. Walioamini aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Sio mimi, sio maneno yangu. Sio kasema unahukumu sijui na nini. Wote sisi ni wa Mungu. Sawa, wote tumeumbwa na Mungu, sikatai. Lakini katika kuwa na sifa za kuwa mwana wa Mungu, Mungu aliweka misingi yake. Kwa hiyo inabidi uifuate hiyo misingi. Mpokee Yesu. Acha janja janja hizi za kujihesabia haki tu kwamba bwana, mimi na mimi ni mtoto wa Mungu vile vile. Kama ilivyokuwa wengine, hivyo hivyo. Haipo hivyo bwana. Mungu kaweka misingi. Ukimweka Yesu hapa, ukamkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukaamini kuwa alikufa na kufufuka, amen, basi wewe ni mwana wa Mungu. Ndio maana ya kuitwa Mkristo. Mkristo sio jina tu, Mkristo ni sifa. Ni sifa fulani ambayo inatakiwa uwe nayo. Sasa njoo kwa Yesu. Kuna mambo mazuri matamu na mazuri zaidi yanakuja hapo mbele. Amen.